Ni Gadiel Michael huyo akipata shangwe kutoka kwa mashabiki, lakini Victor Patrick Akpan,
Wachezaji mbalimbali, Victor Akpan huyo
Jimison Mwinuke, Nelson Okwa, na shangwe ni nyingi kwa mashabiki baada ya kuwaona wachezaji hapa bandari ya Dar es Salaam. Nasikia lete mzungu Dejan Djordjevic akiwa anatoka hapa. Umeona shangwe hilo, Dejan Djordjevic akiwa anapata shangwe kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Toka mwanzo walikuwa wanaimba lete mzungu, na Augustine Okrah, lakini pia Moses Phiri, lakini pia Nasoro Kapama, lakini Kibu Dennis, Sadio Kanoute, lakini Kennedy Juma, Peter Banda, Erasto Nyoni, John Raphael Bocco, Israel Patrick Mwenda, Jonas Mkude,
Msemaji huyo.
Sadio Kanoute bado anaendelea kupata shangwe kwa mashabiki. Inaonekana mashabiki wana furaha kwa kweli kuwaona wachezaji wa Simba, lakini pia na viongozi, kila mmoja akiwa anaimba wimbo ambao lete mzungu.
Uwanja
Ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
shangiliwa kwelikweli hapa. Pale ni maandalizi haya Afrika. Huyu na ni Patrick Rweyemamu, meneja wa klabu ya Simba.
Simba Sports Club wameweza kuingia ndani kwenye bandari ya Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar, ambapo watakuwa na michezo yao miwili ya kirafiki dhidi ya Kipanga, mchezo ambao utachezwa tarehe 25 mwezi huu wa 9 2022 katika dimba la Amaan majira ya saa 2:15 za usiku. Lakini pia mchezo wao wa pili wa kirafiki ni dhidi ya Malindi Sports Club ambao utachezwa tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 2022 majira saa 2:15 za usiku hapo hapo katika dimba la Amani. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mashabiki walijitokeza kwa wingi hapa katika bandari ya Dar es Salaam kuja kushuhudia Simba Sports Club wakielekea kule visiwani Zanzibar. Na tayari wachezaji wa Simba Sports Club wanakwenda kuingia kwenye boti kuanza safari ya kisiwani Zanzibar kule Unguja. Unaweza kushuhudia hapo taratibu wachezaji hao wakiwa wanaingia ndani ya boti kuanza safari yao.
Poa, niko site, niko site.
Roho yako radhi hapo. Kama umetanuliwa hivi. Eh? Haya, kapige picha sasa. Kama umetanuliwa vile wazi hapo. Madamu wazi pale. Gusa tu.
Tayari wachezaji wa Simba Sports Club kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapa nyuma yangu, wamepanda kwenye boti kuianza safari ya kuelekea kule Unguja Zanzibar, ambapo watakwenda kucheza michezo yao miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza ukiwa ni tarehe 25 mwezi huu wa 9 2022 dhidi ya Kipanga ambao ni wanashiriki Kombe la Shirikisho Afrika. Lakini pia mchezo wao wa pili watakwenda kucheza na Malindi Sports Club tarehe 27 mwezi huu wa 9 2022. Michezo yote hiyo itachezwa katika dimba la Amaan majira ya saa 2:15 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Unaweza kushuhudia hapa wachezaji wakiwa wanaendelea na shughuli zao mbalimbali. Lakini pia wapo wachezaji ambao tayari wameshapita Zanzibar, kwa hiyo wanakuwa wanakwenda ni kama nyumbani. Tunaweza kumuona Victor Akpan ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walicheza Zanzibar na mara kadhaa pia tunakuwa tunashuhudia anaenda, na leo anakwenda na chama lake la Simba Sports Club. Victor, mambo?
Poa vipi?
Wako vizuri?
Niko poa.
Naona umetulia, huna wasiwasi kwa kuianza safari.
Yeah, nashukuru Mungu, nimerudi. Anza mazoezi kidogo kidogo hivi, nashukuru Mungu ya.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, nashukuru Mungu yani. Yeah.
Unaahidi nini sasa mashabiki wa Simba mnakwenda kucheza Zanzibar michezo yenu miwili ya kirafiki?
Yani unaenda tu kama umesema mechi ya rafiki, yani kutandaa kwenye game, yani next games, the next games we are playing. So unaenda tu kufanya preparation kwa game, next game unacheza ya.
Nimeona na rafiki zako kina Augustine Okrah, Nelson Okwa na wengine ambao ni wageni kwa Zanzibar wanakwenda wengine kwa mara yao ya kwanza. Nini mlikuwa mnazungumza hapa? Nimeona mlikuwa mnacheka sana.
Wengine wanaogopa maji, so unataniana hivi. Yeah, lakini nahisi yani we are together, ukiona atmosphere kila mtu uko na furaha, so naamini tu taenda kufanya vizuri kule.
Kila la heri, safari njema.
Asante sana.
Unaweza kumsikia hapo Victor Akpan akiweza kuzungumzia anakwenda Zanzibar, lakini pia anakuambia kwenye michezo yao wamejipanga vizuri na wanahakikisha kila kitu kitakwenda vizuri. Moses Phiri, how are you?
I'm good. How are you?
I'm fine. How do you feel?
I feel good. I feel good. I think there is nothing special. We are still preparing for ourselves for the league and for the Champions League. So I think there is nothing special.
One word for Simba fans.
I think we really love the support which they are giving us. They shouldn't give up on us, and we'll continue making them happy.
Wish you all the best.
Thank you.
Zanzibar nyumbani, kwa hiyo tukienda kama tunaenda nyumbani, kwa hiyo
Na michezo yenu ya kirafiki miwili,
na Mungu akijali tutaicheza vizuri.
mashabiki wa Simba unawaambia nini labda?
Wajitokeze tu kwa wingi uwanjani nini, kusupport timu yao na kila kitu fresh.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.